Sasa ndugu yangu kwa kweli tumeyatimba. Na haswa wewe umeyatimba. Mimi naomba nikusaidie kitu kimoja. Kuna mzee huyo anaitwa Mzee Ngonde, mganga. Kwa hiyo kwenye masuala kama haya atatusaidia sana. Na ni mtaalamu sana kwenye mambo haya.
Mzee nani?
Mzee Ngonde.
Sawa. Unajua nini Haida? Mimi kwa sasa hivi yani hapa siwezi kupinga chochote kile. Yaani hata mtu akiniambia sasa hivi ni usiku mimi nitasema ndio. Ukisema ni mchana mimi nitasema ndio. Yaani niko hopeless, nishachanganyikiwa. Yaani kitu ambacho hapa nakihitaji, fanya chochote kile. Mimi niondoke kwenye mtihani, huu mzigo utoke ndani kwangu. Nisaidie kwenye hilo ndugu yangu.
Okay. Kama swala la kwenda kwa Mzee Ngonde umekubali I like kwako, hata mimi kwangu mimi I like. Mimi naomba tufanye haraka haraka ili asije akaa matatizo makubwa kwetu sisi. Ila hasa kwako wewe. Mimi kwangu mimi si moja. Haribu mambo, maana utaenda jela ujue.
Hapo sasa kwenye masuala ya jela jela hapo ndo unanichanganya sasa, unanivuruga kabisa akili yangu. Yaani hivi, kuhusu swala la pesa ndugu yangu mimi kwangu sio tatizo kabisa. Nitakupa chochote unachokitaka. Kikubwa naomba unisaidie kaka, nisaidie kwenye niondoke kwenye mtihani kaka.
Sasa hapo kwenye pesa I like ndugu yangu. Mimi swala lako kwenye pesa, mimi mbona faster tu. Sasa mimi naomba tu tuwahi haraka kwa Mzee Ngonde ili tuweke mambo sawa. Sawa au sio? Sasa mimi naomba nikabadilishe nguo maana siwezi kwenda hivi ndugu yangu.
Fanya haraka sasa.
I like you.
Unaogopa nini? Wewe si unajifanya na mdomo sana. Unajua sana kuongea mambo ya watu. Kinachokuogopesha kitu gani?
Wewe ni nani no? Umefikaje hapa?
Mimi si Aisha. Ina maana leo hii wewe unifahamu mimi? Acha uoga. Nimekuja kukupa onyo. Achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu. Acha kunifuatilia. Acha kuniongelea kwa kaka yangu. Umenielewa? Ukiendelea kunifuatilia, nitakachokufanya Mungu shahidi.
Asante Kalesa. Lia ndilio lizagelikiza tulitobole. Kwisha jeuri yako. Kilanga komo. Ule ulembo lembo wako lokuwa unalingia mama sasa umekwisha. Kuanzia sasa utakuwa kwenye himaya ya Ngonde. Ngonde Kimamula. Na hakuna mjinga mjinga yoyote atakaye kuona. Na atakayejaribu kuingilia hii michongo basi nitahakikisha nampoteza. Wewe utakuwa mke wangu, utapika na utapakua. Na mtu yeyote atakayejaribu kuingilia hii kesi basi ataisoma namba. Sasa mtumbulia macho mimi. Na tizama tizama kwenye konomita yangu hapa. Naona kuna vijitu vinajaribu kuingilia ingilia huu mchongo. Sasa niwaambie tu mchongo utakuwa mchongo. Wajaribu ndio watajua mimi ni Ngonde Kimamula. Nilishavuka maji ya shingo bila mgongo kuloa. Tizame kofia lake lile kama ganda la chungwa. Haya, nenda ndani kapumzike. Kwenda. Tizame kwanza.
Tako lako ndio unalingia, si ndio? Sasa kwisha habari yako. Chenzi Dar es Salaam, mbuzi kabusu nusu. Asante Kalesa.
Mbona sikuelewi?
Uelewi vitu gani hivi unaniwekea mimi?
Yeah. Aisha mama. Usiunga huyu jamaa. Hii nyanya mama. Ona, hii ni nyanya. Nyanya kabisa hii. Hayo matembele na unalijua vizuri. Sasa shida iko wapi?
Ni nani alikwambia kuwa mimi nakula hivi vitu?
Unamaanishaje?
Unga sijui unga. Sijui nini. Nani alikwambia mimi nakula hivi vitu? Nisikize nikwambie. Mimi hivi vitu vyote hamna ninachotumia. Sijui unanielewa? Naomba uende ukanitafutie chakula. La sivyo nitakukula wewe. Toka sasa. Nina mambo machache sana ya kuzungumza na wewe. Cha kwanza, sihitaji tena kukuona nyumbani kwangu. Cha pili, naomba uendelee kufunga domo lako hivyo hivyo, usije kuongea chochote. Unielewa?
Ya, nimekuelewa.
Nikisikia chochote kile ambacho kinahusiana na ukweli wangu, nitaanza na wewe, kisha nitafuta kwingine.
Aisha, unajua mimi mwenyewe hapa nilipo ninashukuru Mungu sana kuondokana na hili janga. Yaani kwa hilo wewe ondoa shaka. Mimi nitakuwa kama yule samaki ambaye ameshiba, yaani hawezi kufungua mdomo wake kamwe. Siwezi kuropoka mimi maneno. Mimi ndo nafahamu ukweli wote kuhusiana na wewe. Najua kama wewe sio Aisha. Lakini siwezi kumwambia mtu yoyote. Yaani ondoa shaka. Ili nitaishi nalo kwenye moyo wangu. Kwa sababu mimi napenda maisha yangu. Kwa ondoa shaka. Sawa, mimi naenda. Lakini na wewe uache kufuatilia maisha yangu.
Jirani, samahani.
Naam.
Mbona kaa upo sawa?
Nani mimi?
Ya wewe, kama haupo sawa una shida gani?
Hamna. Hamna jirani, mimi mbona nipo sawa.
Hamna, uko sawa. Kwa sababu tokea kule upo na kuona tembea njia nzima unaongea peke yako. Unaweza ukaniambia labda nikakushauri kitu, nikakusaidia.
Niambie, usiwe na hofu, yani be free. Wewe niambie.
Jirani, unajua ni kweli kabisa mimi sipo sawa. Hilo nakubaliana na wewe kabisa. Samahani. Hivi mfano mwanamke mjamzito anapokuwa katika hiyo hali huwa anapendelea sana kula nini?
Mke wako ni mjamzito?
Nahisi itakuwa hivyo maana ameanza kubagua baadhi ya vyakula.
Hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hiyo kwa mimi, kwa uelewa wangu mdogo, ninavyojua mtu akiwa mjamzito anapendelea kula udongo, maembe mabichi na vinginevyo vingi tu.
Sasa kumbe ni hivyo tu. Yaani unajua mimi kiukweli kabisa nilikuwa nahangaika sana kumtengenezea vyakula tofauti tofauti. Namtengenezea hiki, nampikia hiki, namtafutia hiki na kile. Vyote nakataa. Sasa nikawa nataabika, napata tabu sana. Hata hii safari yangu ilikuwa ni kwa ajili ya kupambania nini kinaweza kikawa sahihi kwake. Lakini kama ni hivyo, mbona ni vitu vya kawaida sana.
Ndio, hiyo ni hali ya kawaida kwa mjamzito kuchagua vyakula.
Basi mimi nikushukuru jirani yangu.
Amna, usijali.